Vinakaa kwa siku 28, baada ya hapo vinakuwa ni vikubwa. Sasa aidha tunaweza tukaviweka huku katika bwawa au tunaweza tukaviachilia vikakaa kwenye vizimba tukiondoa ule wavu mdogo ambao tumeuzungushia pale. Kwa hiyo ule wavu wa ndani ni sawasawa na ile nyavu ya kule nje hapa neti. Ndio.
Sasa teknolojia hii inabidi tuipeleke kwa wananchi
Ndio.
waweze kuanzisha mabwawa yao.
Sahihi.
Lazima tutumie matofali, saruji kujenga bwawa
Hapana, sio lazima. Tuna sehemu ambayo iko na udongo mzuri ambao unatomisha maji, tunajenga mabwawa ya udongo kabisa.
ya udongo.
Na tayari tuna sambaza teknolojia ya ufugaji samaki kwa mabwawa kwa kuanzisha mashamba darasa katika halmashauri kadhaa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna mashamba darasa kwa mfano Songea katika kijiji cha Mpitimbi, Tandahimba, hapa Kongwa, Ruangwa. Kwa hiyo kote tunakwenda kidogo kidogo.
Sema wangu umeshaenda wangu.
Kwa hiyo lakini kama mtu hawezi hata kujenga, kuna teknolojia nyingine ambayo utaiona pale ambayo ni ya bwawa la kuhamishika.
Gharama ya kizimba hiki ni shilingi ngapi ili tuone kama mwananchi wa kawaida anaweza kumudu?
Hiki kizimba kidogo ni kama shilingi milioni 1.5.
Hiki ni kidogo.
Hiki kidogo, lakini kile kikubwa ni kama shilingi milioni 6.5.
Na kwa teknolojia hii inaweza kutengenezwa na yeyote.
Na yote yule ambaye anajua
Na haya madumu ni ya kufanya kizimba kiweze kuelea.
kiweze kuelewa, kwa sababu tunachokifanya tunatumia maji ambayo tunayo katika maziwa, lakini samaki ambao tunawafuga tunawazuia katika huu wavu.
Wow.
Kwa hiyo ili kusudi tuweze kuushikilia huu wavu mpaka chini chini, kwa kawaida kinakwenda mpaka mita 4 na nyavu.
Na umezuia mpaka kule chini.
Ndio.
Okay.
Na inatuwezesha kuweza kuzalisha samaki wengi katika eneo dogo.
Kumekuwa na mgogoro kati yenu nyie maafisa wa uvuvi na wananchi wavuvi juu ya nyavu sentimita ambazo mvuvi yeye anajua tu wavu ni wavu na anataka kuvua samaki.
Ndio. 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 Ndio.
Mmetafuta ufumbuzi gani kuondoa migogoro kati yenu na wafugaji na wavuvi?
Kikubwa tunachokifanya ni kutoa elimu. Tunatoa elimu ya nyavu zipi ambazo ni sahihi, lakini baadhi ya nyavu ambazo zinaingia huwa kuna wakati zinakuwa sio sahihi na zinakuwa ni nyavu haramu. Kwa hiyo hizo tunazitoa, na tumekuwa na operation katika maeneo mbalimbali kuzuia ile mianya ambayo hizo nyavu ambazo sio sahihi zisiingie.
Kwenyewe kama taifa mmeshatamka nyavu sahihi kwa taifa hili, na hawa wanaoingiza nyavu mmeweza kuwadhibiti kiasi gani wasilete nyavu ambazo zitawatia hasara wanunuzi?
Ndio. Ndio, ndio. Katika zile border posts huwa tunakuwa na maafisa wetu ambao wanazikagua kuhakikisha kwamba zina na macho ambazo ni halali.
Wanaingiza nyavu ambazo zinatakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kizimba kama hiki lazima kuwa na nyavu mbili, sio? Hii kubwa na ile ndogo.
Kunakuwa na nyavu nne. Hii ya nje ambayo inazuia mamba na
Wasiweze kuingia kwenda kula
wasiweze kuingia, alafu huwa tunakuwa na nyavu nyingine ya ndani ambayo sasa ni ya kufugia samaki wakubwa, alafu kuna ile nyavu ambayo unaiona pale ndani pale, ile ni pale ambapo wanakuwa ni wadogo, tunaweka ile kutoka, lakini wakishakuwa wakubwa kiasi kwamba hawezi wakapenya kwenye nyavu ambayo inafuatia, basi tunaitoa.
ili wasiweze kutoka. Sasa nyavu zote hizi zina uwezo wa kupitisha maji na chakula na kila kitu.
Ndio. Na uchafu.
Unapomwaga chakula hapa kwa ajili ya samaki, si kinapotea huko chini, na nyavu yako ni ya mita 4
Huwa tunakuwa na wavu mwingine juu ambao unaingia ndani kama futi 1 hivi kuzuia chakula kuzuia chakula kisisambae.
ili kisisambae, lakini angalau watakaokuwa wanapata kaharufu kidogo
Ndio. Naam, na huwa sio chote ambacho hawa samaki wanaweza kula. Kwa hiyo yale ambayo tuna huyu samaki inakuwa ni makombo kwake, kinakuwa ni neema.
kwa wengine.
Na labda niseme kuwa kwa maeneo ya vizimba huwa tunazuia shughuli za uvuvi ule wa kawaida, yani ile eneo ambalo liko karibu sana. Kwa hiyo chini ya vizimba huwa tunaanza kuona kusanyiko la samaki, kwa sababu ni sehemu tulivu na inasaidia kuwa ni mazalia ya samaki na hivyo kuongeza samaki katika maji ya asili.
Mheshimiwa Rais amesambaza hivi vizimba kule mkoani Mwanza kwa wavuvi vingi vya kutosha. Ufuatiliaji wenu mpaka leo hii umeonyesha tunafanikiwa au tunashindwa? Maanake huyu ni mmoja, inawezekana mmemleta yeye kwa sababu yeye ndio aliyefanikiwa.
Ndio.
Je, wale wengine?
Mheshimiwa, kwa kiasi kikubwa tunafanikiwa. Mpaka sasa hivi tumeshaweza kurejesha, tumeshakuwa na marejesho mazuri na tuna vikundi ambavyo viko mzunguko wa pili, kwa sababu tunakwenda navyo vya mizunguko 10, viko mzunguko wa pili na kimoja kiko kwa mzunguko wa tatu, na marejesho tumesharudisha kama shilingi bilioni 2 benki.
Ndio.
Kwa hiyo zinarudi kama alivyokuwa anasema kwamba mikopo ile muda mfupi mfupi, wakirudisha alafu wanakopeshwa tena hadi hapo watakapo graduate, alafu tuweze kuingiza na wengine.
Nini mahusiano ya taaluma mnayotoa kwenye vyuo vyenu vya uvuvi na utendaji huku?
Ndio. Ndio.
Sasa tunamuona huyu kasoma digrii nyingine ya sayansi ya siasa,
Taxation.
kodi, leo anafuga samaki,
Kodi. Naam. Hii mheshimiwa, ujumbe ambao tunautuma ni kwamba fursa ya ufugaji wa samaki ni kwa kila mtu ambaye ana passion na ana ile msukumo. Lakini katika vyuo vyetu tunatoa mafunzo ambayo ni ya vitendo. Kwa hiyo hata wale ambao wanasoma hizi fani za ufugaji samaki
waweza kusoma kwenye fani nyingine.
na wao wakipata fursa nao, yani kama wakiona
Ndio ule mgogoro wa VETA.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyokuwa nauliza maswali hapa, ameandaa vizimba kulingana na teknolojia tofauti tofauti.
Ndiye
Miongoni mwake ni kwa ile ambayo haihitaji kujenga eneo kama hili.
hali.
Ninakuomba usogee pale Mheshimiwa.
Jina langu naitwa Luteni Joseph Liakurwa mstaafu. Iliyopo mbele yako ni teknolojia ya ufugaji samaki kwa njia ya kuzungusha maji kwenye matenki, na lengo la kuyazungusha ni kuyachuja, kuondoa uchafu kama kinyesi cha samaki, mabaki ya chakula na hewa chafu, kwa sababu samaki anatoa mkojo kwa njia ya hewa chafu inaitwa amonia. Kama unavyoona hapa mheshimiwa, upande wa mbele huku ndiko samaki wanapokaa kama inavyoonekana hapa. Halafu maji yanazungushwa kupitia ile mifumo iliyowekwa kule nyuma kule, ndio sehemu ya kuchujia hayo maji. Ina stage mbili, ya kwanza na ya pili. Halafu yakisafishika ndio wanarudi kwenye samaki yakiwa masafi. Anapokea maji mapya wakati wote kule mbele yale yamezungushwa, yamesafishwa na kurudi tena. Kwa hiyo teknolojia hii ni ufugaji shadidi, kwa sababu kwa kufanya hivyo inatuwezesha kuweka samaki wengi kwenye eneo dogo. Kumbe sasa inakuwa ni mahususi kwa maeneo ya mjini, na hivyo kumwezesha mfugaji kufuga karibia na soko lake, lakini pia ile mlaji anapata bidhaa ikiwa fresh, na ni rafiki pia ya mazingira kwa kuwa inatumia rasilimali chache kwa maana ya ardhi na maji. Mheshimiwa, kwa maoni yako na kama kuna maswali.